Once again. E bwana, mzigo unaanza katikati ya lodi moja hivi. Sasa kwa bahati mbaya huyu dada muuza maji akawa amemgonga huyu mtoto wa kike hapa. Mtoto wa kike akamind akamwaga maji yake yote ya kandolo. Jamani, hii biashara ya bosi. Sasa nenda kujibu nini mimi kwa bosi jamani? Okay, mzigo unatutupa upande wa pili hapa. Tunakutana na huyu dada. Sasa huyu dada jina yake anaitwa Amy. Kazi yake ni tapeli. Sasa hapa akamwona dada moja hivi akawa anapita mtaa, akawa anajilalamisha hapo. Jamani, nimepotea mimi, samani dadangu. Yanapokuambia hapa mimi nimetoka kijijini na nilimfuata mamangu hapa. Ulimfuata mamako? Sasa hebu ngoja tumpigie simu, andika namba yake hapa. Tumpigie simu mamako. Jamani, tena tumpigie simu mama, ungenipa tu nauli tu nirudi bushi. Lakini yani wewe ungenipa tu nauli, achana. Basi dada akasema kivipi sasa? Wewe umesema umepotea, tuwapigie basi. Lakini si umeona hapa anapiga hapatikani. Akajifanya kama anapiga, akamwambia anampigia hapatikani. Jamani, mimi nimepotea, yani ndio hivyo nimepotea. Kwa hiyo unataka kiasi cha shilingi ngapi? Bidada akasema nataka shilingi 60,000 tu ya kunitoa hapa Dar es Salaam kunipeleka Sumbawanga. Shilingi 50,000. Basi ngoja nikupatie. Bidada akachukua maokoto kama shilingi 70,000 kampatia huyu dada, akashukuru pale. Tunaletwa upande wa pili huku tunakutana na huyu mtoto. Sasa huyu mtoto anaitwa Dami. Huyu Dami ni muuni vibaya mno, ni namba chafu, akikugusa tu ujue amepita na vitu vyako. Basi hapa dada wa watu akapita na simu yake. Tunaletwa upande wa pili huku kwa huyu tapeli. Sasa kumbe huyu tapeli anaishi kwenye mjengo mzuri tu na Dami huwezi amini, naye anaishi hapa hapa. Sasa Dami alipofika hapa akaambia, wewe unahesabu hizo pesa, hizo pesa za nani? Hey, unanijibu mimi hivi? Hivi unanijua mimi ni namba chafu? Hivi wewe ni kichaa? Wewe sikiliza, hata mimi pia nimepinda. Wote tunalelewa tu, hata kama tunalelewa. Sasa wakawa letiana tifu hapa. Muda huo akawa anaingia huyu mtoto tuliyekutana anauza maji kule mwanzo. Sasa huyu bidada anaitwa Ebuka. Ebuka akawa amechoka kishenzi, akatamani kupumzika zake hapo. Sasa wakati wanabishana, wakamwambia acha kelele bwana. Haya, leo asubuhi mapema hii sasa kila mmoja anajipakulia chakula. Aka katoto akapakua msosi wote. Bidada akasema hivi wewe una akili wewe? Wenzako wote hatujala. Wewe nitakupiga. Sasa aka katoto ni hatari mzee. Oya, akasema hebu kaa pembeni. Sasa sijui hawa watoto wanalelewa na nani hapa? Maana inaonekana mjengo ni wa kifahari. Temizi Zebuka naye anakuja kuuliza msosi vipi? Nina njaa hapa. Wakamwambia msosi unamuuliza nani msosi? Ulipika? Pumbavu zako wewe. Kucheki mle ni ukoko tu. Dai ikabidi autwange huo ukoko aisee, huwezi kuamini. Oya, sasa hapa ngoma inatufungulia huu mwanamke. Sasa huu mwanamke anaitwa Uduki. Sasa Uduki ndio tajiri wa hapa. Sasa anawachukua watoto yatima ambao wameishi mtaani na kuwakusanya na wanafanyia kazi zake. Yaani akikukuta wewe ni mwizi, basi na wewe utakuwa unafanya kazi hiyo hiyo, unaiba kisha unamletea pesa. Sasa wa kwanza alikuwa ni Dami. Dami akawa amempatia pesa hapo. Akamwambia lakini pesa hizi hazitoshi. Lakini madam, hizi pesa haya, hebu kwenda huko. Akakafukuza hapa. Yaani nikashalo vibaya mno. Haya, na wewe vipi, leta pesa hizo. Tunakutana na yule dada ambaye anajifanyisha kali potea. Hivi wewe sikiliza, kila siku wewe una tabia tu ya kunipa hela ndogo. Leo umepata shilingi ngapi? Yaani 100,000 tu hii, pumbavu. Kesho uje na 150,000, sawa? Umebaki wewe. Sio lazima nikuite. Hebu njoo hapa. Kuja. Yaani unataka mpaka nikuite? Haya, nipe kiasi ulichokipata. Basi akampa kile kiasi, akasema samani ma. Nini samani, leta pesa. Akawa amempa kama shilingi 15,000. Yaani wenzake wamempa laki, yeye anasema shilingi 15,000 hii. Ndio wakati nafanya biashara kuna mtu akapita maji akamwaga. Mshenzi wewe, kila siku wewe ndio kazi zako hizo hizo. Sasa ukae humu ndani, nenda katafute hiyo shilingi 75,000 ukijumlisha na 15 uje na 100,000 hapa. Sasa hivyo utakaa huko. Maskini ya Mungu, dada akawa ameenda kutafuta huko. Sasa sijui alienda kujiuza, maana hatuelewi usiku alienda kufanya biashara gani. Basi akawa amepata shilingi 25,000, anampatia shilingi 25,000. Hii ndo ya nini madam? Shilingi 25, nenda kaongeze hela nyingine, hebu kwenda huko, utakesha kwa haya, kalale nje huko. Basi huwezi amini, analoki mlango na anazichukua zile pesa, anaendelea kuzihesabu. Sasa huyu dada mbona kama gaidi, afu kama vile ni tajiri, hatujui nini ambacho kimemkuta. Pande wa pili kusawa wamelala. Haka kadami yani kakaenda kwenye kibubu chake bwana, uwaga kanatunza pesa, si unajua tena, muda wote kinaweza kikaumana hapa. Basi akawa amechukua maokoto yake akawa ameweka kwenye kibubu chake bwana. Anaamini hakuna mtu aliyemuona. Asubuhi mapema huyu Ebuka ameleta kiasi cha shilingi 50,000 hapo.
Madam, lakini kazi ilikuwa ngumu siku, nafikiri nani ataniungisha maji. Upande wa pili watoto wamejiandaa kwenda kazini, wanashangaa jinsi anavyopewa adhabu mwenzao. Haya, sasa huu madam ukimkosea tu ni anakunyuka fimbo vibaya mno. Madam, lakini usinipige sana. Pumbavu, nisikupige sana unanifundisha. Kama amechukua fimbo hapa akaitest akasema sasa leo nakunyuka. Yaani nahakikisha nimekunyuka. Haya, kaa chini hapo. Madam, samahani sijatoka asubuhi, usinipige sana. Pumbavu. Akapewa fimbo za kutosha yani. Oya, akaambia nyie, hebu piteni huko kaleteni hizo pesa, mnasubiri nini? Basi Damiani pamoja na Emi wakawa wameenda kutafuta pesa huko. Huku na yeye akamwambia kwamba oya, haina haja ya kupumzika, na wewe ongozana na wenzako huko. Haya, tunaletwa mtaani hapa. Sasa bidada maskini ya Mungu akawa amechoka. Kamekuja akakenzia aka ambako kanaitwaga Emi. Kakamwambia vipi? Yaani wewe hujachoka maisha kuishi kuteswa pale kama mtumwa? Wewe unazungumza nini? Mimi nazungumza kwamba tutoroke, tufanye mpango tuondoke. Sikiliza. Mimi hiyo mpango wako mimi sipo. Kama upo sawa, utaendelea kunyanyaswa na kupigwa hivyo hivyo fimbo, mpuzi wewe. Kisha Emi anaondoka zake. Emi kuna mpango ambao anausuka hapa. Basi mpango wenyewe ni kwamba Emi anataka safiri na amekuja kwa huyu mdada. Huyu mdada inatakiwa amsaidie huyu Emi kusafiri, lakini kuna pesa inatakiwa alipe. Basi akawa amelipa hapo pesa na akamwambia, lakini vipi, nitaweza kusafiri kweli? Sasa anataka aondoke kabisa, atoke hapa Nigeria, maana huyo madam huwezi ukamkimbia ukaingia hapa pa Nigeria, lazima atakukamata tu. Basi huyu dada akataka kusafiri kwenda nje za nchi huko. Akamwambia basi sawa, hakikisha Jumamosi tunakutana tena. Sasa dada akaendelea kutafuta pesa kwa ajili ya kumsafirisha. Time hizi zikakaka amepita aka katoto. Sasa kumbuka kani kajanja, akamwambia wewe unahangaika nini? Yaani nimezunguka mimi mwenyewe kote, nashangaa nakutana na wewe. Sasa nitakuibia tena wewe ndugu yangu. Sasa sikiliza, mimi kuna mchongo nataka nikupatie. Mchongo gani huo? Mimi sikuelewi ujue mchongo gani unaweza ukanipatia. Sikiliza. Sasa nataka tufanye mchongo, tutaiba pesa mimi na wewe afu tutagawana. Sasa hebu nifuate nikakupe mchongo. Bwana, hatujui mchongo gani aka katoto kanampatia Emi. Emi akaambia lakini kama sio mchongo wa pesa nitakunyoosha. Sasa mchongo wenyewe ulikuwa hivi, ni kwamba huyu Emi amsimamishe dada wa watu. Dada akiwa anazungumza naye kama pale anamwambia, "Vipi wewe unifahamu mimi? Mimi sijui nini na nini na nini. Mimi ndo yule rafiki yako." Kwa nyuma kaka kamepita aka kadami kakaokota maokoto ya huyu dada na kisha akajichenga. Huyu dada akasema, "Mimi sikufahamu." Basi dada kanaondoka. Oya, wameshapiga mzigo hapa. Oya, twenzao mshikaji. Haya, mzigo unatuleta huku nyumbani. Sasa tunakutana na Emi pamoja na Dami. Wamefika, wamemkuta mwenzao tayari ameshafika hapa. Leo ameuza maji na anawaambia kwamba jamani, katika siku zote leo nimekamilisha hela ya bosi. Jamani, hivi huyu mtoto ana kichaa? Wewe sio kama nina kichaa, nimeweza kukamilisha 100,000. Wewe mpuzi, hebu tutokee ushenzi wako. Wewe kila siku tu unaleta hela nusu, hela nusu. Yaani wewe una dili lolote lile. Basi akawa anamtukana hapo Ebuka. Ebuka akasema lakini mimi nafanya kazi halali. Ole wenu kazi mnazozifanya hizo za kitapeli. Mtakapokuja kukamatwa, hey, mimi sipo. Eti haupo. Mpuzi nini? Wakana hesabu maokoto hapo. Sasa Damian akasema, aise, hizi pesa hizi da ni nyingi. Au unasemaje? Hizi leo bosi atatusamee wiki nzima, maana tumeokota kama milioni 1 na kila siku tunampa 100,000. Tukimpatia hizi siku 10 atwende kazini. Basi akasema lakini mbona hii kama ina selfie nzuri nichukue nini? Haya, lakini ngoja nimpatie tu bosi. Hawa wawili wakakubaliana kutoka kwenda kupata msosi. Haya, wote wawili wanaenda, kila mmoja anasema oh, atangulia atangulia, maana wanaogopa. Sasa wakati wameenda kula msosi, Emi akawa ameweza kumtoroka Dami, akawa amekuja hapa. Sasa kazi yake kubwa hapa ni kuja kuiba hizi pesa. Sasa huwezi amini ni kwamba Emi anaamua kuzipunguza hizi pesa, kisha anamaliza na anaondoka zake. Sasa huu mchongo mzima ni kwamba huyu, kumbuka, anataka kutafuta pesa ili akalipie kule pasipoti ya kusafiria. Time hizo hizo kanakuja haka kadigidigi. Sasa haka kadigidigi bwana, kumbe na kenyeni kajanja, kuna pesa kalikuwa kameweka kwenye kiuno hapo. Basi kakao kamechukua, ilikuwa kama 70,000 hivi, kakao kamehifadhi kwenye kibubu. Lakini kanaangalia hapa, mbona kama pesa zimepungua? Hapana, hazijapungua bwana. Mida usiku wakagundua kwamba zile pesa zilipungua. Hawa wakana discuss kwamba atakuwa ni Ebuka ndo ameiba. Basi Ebuka leo hatumruhusu alale hapa. Ebuka amefika, anataka kulala, jamani, nimechoka, nataka nilale hapo. Wakamwambia sikiliza, wewe huwezi kulala hapa. Basi hawa wawili wanamuonea sana Ebuka hapa. Wakamwambia sikiliza, yani wewe uwezo kalala hapa, wewe ni mwizi. Basi Ebuka anaenda kulala huko sebleni, akawaacha hawa wawili wakiwa wamelala mpaka asubuhi. Mzee baba, oya, mzigo wetu bado unaendelea, na hapa wana discuss kuhusu Kwenye huu mjengo wa huyu madam. Mida mingi ya usiku huu dada akawa ameenda kuficha maokoto yake chini, lakini akagundua kwamba hapa kuna kakibubu uaga huyu dada na akaficha hapa. Basi akagundua kwamba Dami anafichaga pesa zake kwenye kakibubu aka. Basi alichoamua kukifanya huwezi amini, akafungua mle kwenye kile kibubu. Sasa cha kushangaza akazikuta pesa. Akawaza, hizi pesa ndaziacheje mimi? Basi akazichukua zile pesa na hapa anatabasamu, akasema kwamba hapa tayari nishakamilisha pesa za passport. Leo hii hapa anakuja kumpatia huyu kwamba ISM uliniambia 200,000, anakuja kumkumbatia, wasikiliza, basi wiki ijayo mimi nitakukatia passport ya kwenda Canada, wewe usijali, sawa, utakuja. Kumbe huyu dada anataka asafiri kwenda Canada, anasema jamani, nimekuwa huru sasa, nenda kuwa huru sio muda. Aliweza kufurahi kwa sababu pale madam anawatesa. Akadigidigi anakuja kukagua pesa zake hazipo. Anakuja Emi, Emi, hebu ningie pesa zangu. Emi anauliza pesa gani? Kanamwambia sikiliza, wewe ndiye ambaye unajua anaweka pesa humu, sikiliza, mimi sio mjinga, leta pesa. Nipe pesa. Ah, hutaki kunipa pesa? Hebu sikiliza. Hivi mimi unanichukuliaje wewe? Oya, mimi ni namba chafu aise, afu hii 45, hata kama 45 mimi sijachukua pesa zako. Atakuwa ni Ebupo. Ebupo wewe si Ebuka hawezi kuchukua. Sasa wakati anagombana, madam akawa amewasikia, amekuja hapa kadigidigi kakaficha hiki kibubu kakakiwi minyilia huko kwenye kabati. Ehe, madam anauliza kuna nini kinaendelea kati yenu hapa? Sasa sikilizeni nyie wote mnifuate sebleni. Akikosea mmoja wote wanapewa adhabu. Haya mzee baba, unaambiwa kwamba yani ni noma sana. Oya, wewe ndio umesababisha. Basi wakamfuata kule sebleni. Wote watatu wameitwa hapa na madam akawa anawauliza, ehe, mnaweza mkaniambia kwa nini huwa mnagombana? Lazima niwapeni adhabu, la sivyo wote nawafukuza hapa. Ehe, sasa hao wote kumbuka wanatamani kuondoka hapa, wakajibu basi tufukuze tu, lakini madam akasema siwezi kuwafukuza kwa sababu mna mkataba wa miaka 10 10 hapa. Basi mida ya leo huwezi amini, dada ametoka kuuza maji. Huyu dada aliyemgongaga episode inavyoanza akamgonga tena. Kumbe huyu dada sio mnyonge bwana. Oya Ebuka, kumbuka ametokea busha, akamnyonga mkono dada watu kumbe huyu ni kimbembe. Basi mzigo unatuleta upande wa pili kwa wanalalamikiana. Wewe sikiliza, ni gea langu bwana, bado sijaiacha hiyo. Oya, nitakuchoma na huu mkasi, nipe pesa yangu kabla sijakuchoma na huu mkasi. Sasa kelele zinamwasili hapa Ebuka. Ebuka anasema jamani, nyamazeni basi, mimi nimechoka. Sasa wakawa wanaendelea kubishana huko, wote wanataka zile pesa. Kumbuka huyu Emi ndo aliyeiba. Emi akasema mimi sijaiba. Basi akanyang'anya mkasi pale Ebuka. Ebuka akamwambia vipi? Akasema wewe kichaa. Ebuka leo amewasha moto aisee. Asema sasa sikilizeni, mimi nataka nipumzike. Alafu nyie mnapiga kelele, mna akili nyie? Hivi mnanichukuliaje eti eh? Oya, nitakuchoma na mkasi. Oya, wewe ni namba eh. Sasa mimi ni namba zaidi yenu. Hii ni namba chafu vibaya mno. Basi hapa ka Dami ikabidi katulie tu. Leo ndo siku ya kusafiri. Amefika hapa anamwambia sasa sikiliza. Passport ziko wapi? Nataka nisafiri. Huyu mama akasema kuna bosi wangu nitakiwa ongee naye. Maskini ya Mungu alikuwa ni tajiri wake. Wewe ulifikiri utanikimbia? Anashtuka ni tajiri wake. Tajiri wake akamuita. Sasa leo anamwambia sikilizeni nyewe wote. Hivi wewe ulifikiri unaweza ukanikimbia mimi? Samahani madam, mimi nilikuwa nataka niende kwa babu Canada nimsalimie afu nirudi. Wewe mimi sio kichaa, sikiliza. Mimi yani sio chizi kama unavyofikiria. Madam, lakini naomba nisamee. Hakuna, nyote nawapa adhabu. Mmoja akikosea wote wanapewa adhabu. Naambiwa samaki mmoja akioza wote wameoza. Oya, walitandikwa fimbo za mgongo, za vichwa. Huyu mama hajali kabisa yani kwa hawa watoto yatima. Oya, walitembezewa mboko vibaya mno, na akamwambia kwamba ole wenu yeyote akisubutu hata kutoa kucha yake, mimi nitakachokifanya ni kuadhibu wote. Hakikisheni mnalindana, sawa? Na siku ya kesho mshahara unapanda, yani nataka mnilipe, yani nyote mna mikataba na mimi. Lakini mimi sio mimi, mimi sikupanga kutoroka, hata kama huyu mwenzako alipanga kutoroka, na maana angekushawishi na wewe. Haya, wamerudi zao mageto huku. Sasa kaliko sababisha wenzie wapigwe, hawana hata makosa, kanakuja hapa kaka kanaomba msamaha, kameiba pesa za Dami, kameenda kulipa kule na pesa zenyewe zimeliwa. Jamani, naomba nisamee. Dami akasema mshenzi wewe, umenibia pesa zangu na umesababisha tumepigwa. Wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo, wewe ndio uliyesababisha. Sikiliza, mimi siwezi kukuacha wala kukusamee. Haya bwana. Leo time za asubuhi mapema hii, oya, Kadami kanafukuzwa, mwizi mwizi, kamata mwizi mwizi, time hizi kumbe Ebuka alikuwa anapita mitaa hii, ikabidi aje akasaidia. Jamani jamani jamani, sikilizeni, hebu naombeni msamee tu, huyu ni mdogo wangu na mimi ni dada yake, tunapambana kumsaidia mama yetu huko hospitalini, hatarudia siku nyingine. Basi hawa akaelewa mchongo huu. Oya, unaambiwa Kadami leo kangeuawa. Taarifa zinamfikia bi mkubwa huko. Bi mkubwa anauliza kako wapi? Kadigidigi, kakaiteni hapa.
Kwani mama anajali hata kujali? Yeye anajali tu pesa, anajali simu zikija, anakusanya, anaenda kuuza hivyo tu. Na huu mjengo ni wa kifahari unaambiwa, yani ni mjengo bomba. Sasa huyu mama sijui ndio biashara zake, akaja hapa. Mama, naomba nisamee. Kwanza mimi kazi sitaki tena. Nusu ni uwawe. Kwa mimi ananihusu. Mama, sikiliza, hata kama mimi anihusu, mimi nachotaka pesa tu hapa. Kaibe, kapige ngeta, ulete pesa. Kakapiga goti hapo. Mama, wewe sikiliza, usimpe sababu mimi. Oya, sikiliza, una mkataba na mimi wa miaka 10, utaiba, utaniibia pesa kila siku utakuwa unaniletea hapa. Sasa ukiendelea kuongea ongea hapa, nitabadilisha adhabu, shauri yako. Au nikupe fimbo. Basi tunaambiwa kalitandikwa, yale kalichezeshewa vibaya mno. Oya, mzigo unatuleta leo hii hapa, kakaamua kwenda kumuua bosi wake. Bahati nzuri akaja kusaidia hapa Ebuka. Bosi anashtuka, anauliza nini? Ah, samahani tulikuja tu kusalimia. Pumbavu. Mtaka kuja kunisalimia usiku? Pumbavu. Lakini nisikilize mdogo wangu Dami, ulichotaka ukifanya ni kitu kibaya. Hata kama ungeniacha mimi nimuue huyu. Huyu ni nyamela, hajanisaidia kitu chochote katika maisha yangu. Sasa kaka anamkumbusha kwamba kuna siku mimi nilikutana na huyu madam. Sasa hapa ni kumbukumbu za aka Kadami. Kadami kakamuibia simu. Lakini huyu mama ni mjanja, akamwambia wewe sikiliza, nipe simu yangu. Ah, mama mimi sijakuibia simu wewe, nitapiga kelele za mwizi, nipe simu. Ah, mimi simu sio. Basi huyu mama siku hiyo akakachukua katoto yatima, akakamwambia sasa sikiliza, mimi nakusamehe. Basi akasema ndio hivyo. Basi ilikuwa ni kisanga. Kakamwambia sio hivyo tu, hata wewe pia nishai kuibia. Kakamkumbusha. Aka kadogo ni kaizi. Sasa huyu dada alikuwa na pesa za kutosha, aliuza nyumba ya ulisi. Aka katoto kakapita na hizi hela zote aisee, unaambiwa. Baada ya hapo ndo anaanza kulia. Ah, aisee, yani wewe ndio umenifelisha kwenye maisha yangu. Nilikuwa natafutaga mchawi wangu nani au pesa niliibiwa na wachawi. Maana sikujua nani aliiba. Kumbe ni wewe. Sasa zile pesa mimi niliuza nyumba kule kijijini nije mjini. Kwa hiyo naye akamkumbusha hivyo kutana na huyu madam. Sasa huyu madam siku hiyo ameibiwa pesa ana kwa kwenda, ikabidi ajieleze. Mimi nimeibiwa pesa, alafu hizi pesa nilikuwa naenda kulipa deni la wazazi wangu waliliacha wakati wamefariki. Nimeuza nyumba lakini nikaja nikaibiwa pesa. Kwa hiyo hapo unaponiona ni kwamba bado nadaiwa madeni na nimeuza nyumba. Basi huyu mama akamsaidia akamwambia sasa sikiliza, utafanya kazi zozote zile, mkataba huu hapa kama kawaida yake, akimsaidia mtu ndo anatia wino hivyo, ndo unakuwa mtumwa wake. Basi akasema ndo hivyo, mimi alinisaidia, lakini kwa sasa hivi naona kana nyanyasa. Maana mara ya kwanza nilikuwa nimefurahi nikatia hadi wino, hata mimi pia nitia wino, hata wewe aise, kwa kuambia kwamba utakuwa unamuibia pesa nini kila siku namletea. Ah, huyu mama ni mkatili. Ah, sasa tufanye mchongo tutoroke sasa. Basi mida usiku akaanza kuweka plani kutoroka. Basi wakasema sisi tutaweka plani na tutatoroka. Kwa hiyo mnataka mtoroke, lakini sio vizuri. Huyu mtu aliwasaidieni hata kama anawatesa, lakini kumbukeni aliwasaidia kwenye matatizo, au nyewe mmesahau? Hapa huyu Amy hatujajua story yake kwamba yeye alisaidiwa ama vipi. Jamani tutumieni akili hapa tuweze kujichenga, maana mambo asiwe mengi. Basi wakawa wameplani hapa namna ya kutoroka. Sasa kila mmoja akawa anaweka mipango yake. Sasa huyu akaweka mpango akasema inatakiwa tutoroke, lakini akasema tungemuua. Ebuka naogopa, akasema kuua ni dhambi bwana. Lakini mimi akasema tutafanya mchongo. Sasa sijui mchongo gani. Leo madam kuna kinywaji ipo anakunywa hapa na ameletewa na Amy. Sasa hicho kinywaji ni kwamba kimewekewa sumu, yani sumu ya kukuua taratibu. Sasa huyu bosi akaendelea kunywa hiki kinywaji. Wakati anapiga hiki kinywaji, mlango ukagongwa, lakini yeye yuko busy tu na kinywaji. Ikabidi dada aingie bila ruksa ya huyu dada. Ma, umeshakunywa tayari? Tayari hapo ameshakunywa, anashtuka. We, unafuata nini hapa? Mbona hujaingia bila hodi? Ah, nimepiga hodi. Hata kama toka kwenye chumba changu, ondoka. Sitaki kunipa stress. Ah, sasa ma, mimi nikuja kukuambia jambo moja, tena jambo la msingi. Laiti angemsikiliza huyu mtoto asingekunywa hicho kinywaji. Sasa akamtimua akamwambia hebu toka hapo. Ebuka wa watu akaamua kuondoka zake. Akamwambia tena usije tena hapa, sawa? Haya bwana. Sasa mama akaendelea kuenjoy tu na hiyo pombe asipojua kwamba humo ndani kuna vitu vimewekwa. Okay. Sasa time hizi unaambiwa kwamba hawa tayari wanajua mchongo wao unatimia. Sasa na yeye huyu akakumbuka akasema sasa hapa nimeshindwa kusafiri nje za nchi, sasa huyu tunamuua. Haya. Time hizi Hawa wamekusanya mabegi bwana, ndio wanaondoka sasa, tayari alishakunywa kile kinywaji bwana. Yani tumemumaliza, wanacheka ni haya ndio hivyo. Alikuwa anatupiga piga makelele oh. Sasa sisi tumemmaliza kimya kimya. Kwa hiyo tusepe au unasemaje? Wanacheka tu, tusepe. Sasa wakasikia kelele, jamani jamani, tayari nini, hebu tuende tukashuhudie. Wanakuja kushuhudia kweli, madam yuko chali. Madam. Ebuka na ajui mchongo wote ule. Ebuka akagundua akasema jamani vipi tuondoke? Wakamchukua akamwambia wewe sikiliza, unamsaidia wewe unamjua, beba mabegi tusepe. Oya, wakaweza kubeba mabegi wanakimbia mtaani, maana yule madam akiamka tu kazi wanayo. Lakini Ebuka akashtuka akamwambia jamani, mimi ngoja nikamsaidie nipeleke hospitalini, siwezi kupoteza uhai wa mtu. Pia na aka ka dami na kenyeka karudi. Lakini huyu Amy akasema mimi haiwezekani, ngoja nirudi zangu tu, niondoke. Huwezi kuamini, na Amy na yeye ikabidi aje kumsaidia kwa sababu na yeye pia alisaidiwaga. Haya bwana, wakampeleka hospitalini huko. Okay, sasa leo ikabidi wamuulize Amy kwamba yeye ilikuwaje mpaka akaja hapa. Anakumbuka kuna siku moja alikuwa analialia kwenye utapeli wake. Sasa huyu madam akawa anapita mitaa hiyo hapo. Sasa akawa analia kishenzi yani. Huyu tajiri akawa amemwona huyu mtoto akamwonea huruma, kumwangalia analia afu mtoto amejikunyata. Sasa huyu alikuwa na roho nzuri tu. Oya, sasa akaamua kumsaidia. Umeona? Akampatia pesa za kutosha na akamwambia hakikisha unarudi huko kijijini. Wewe umesema umepotea. Basi akamwacha siku ya kwanza. Alivyomwacha siku ya kwanza, sasa kuna siku nyingine tena hii hapa mzigo unatuleta huku kwengine. Oya, unaambiwa kwamba matapeli wako mjini bwana. Sio unasaidia saidia tu, sio wote wanataka msaada. Sasa mama akasema, "We, mbona kama ni wewe? Jamani nimepotea. Umepotea tena nguo nyingine. We mtoto, we ni mwizi." Basi siku hiyo ikabidi ampitishie akamwambia sikiza nikupeleka kituo cha polisi mpuzi wewe. Usinipeleke, niambie kitu chochote nitafanya. Ndio siku hiyo hiyo akaamua kumchukua. Sasa hizi ni kumbukumbu za Amy hapa, anawakumbusha wenzake pale. Aliomba msamaha nini, lakini huyu mama akasema basi ndakuchukua uwe kama mtoto wangu au unasemaje? Basi ikabidi tu akubali, akasema mimi nimekubali. Oya, nongwa sana huu mzigo, tuandikie comment hapo. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Drop hapo kwenye comment hapo. Oya, enjoy, sema DJ Panado niko na enjoy kumaliza maliza mwaka 2025. Okay, basi akatoto kakachukuliwa na akakaletwa hapa chumbani. Ndio kalikuwa ka kwanza kufika kwa huyu tajiri. Oya, sasa huyu bosi alikuwa anakapenda mwanzoni kabisa kabla majanga hajamkuta. Sasa sijui majanga gani yalimkuta bwana. Hapa tutaenda kujua kwa nini amekuwa ni mkatili. Okay. Basi unaambiwa ndani ya mjengo unaambiwa upendo ukawa ni mwingi. Muda mwingi huyu Amy akawa anaongea na mchumba wa huyu bosi. Jamani shemeji, uje bwana nimekumisi. Huyo ni shemeji yako, tunapendana kishenzi. Shemeji ameniambia anakupenda. Basi vikawa ni vicheko tu. Ndani ya mjengo ni full burudani aisee. Wanaenjoy vibaya mno, unaambiwa mzee baba. Noma sana. Huu mzigo ni noma mzee. Sasa kuna siku moja hivi Amy akawa anatoka zake nje, akamkuta bosi wake analia, na bosi wake anasema kwamba ameumizwa na mpenzi wake, lakini akamshauri kwamba nenda kazungumze naye kwa mdomo, maana simu waga zinaongopa. Amy akawa amempa ushauri huu tajiri, na tajiri akasema inatakiwa nikazungumze naye. Basi tajiri akaamua kufanya hivyo, akamwambia mimi nitampigia simu alafu nizungumze naye uso kwa uso, nijue kwa nini ameniacha, Nini ambacho kimesababisha aniache. Oya, mapenzi yanauma, mapenzi ni noma mzee baba. Mapenzi yanaweza kusababisha ukawa kichaa. Kama unabisha basi endelea kubisha. Sasa time hizi hapa, huyu ndo mpenzi wa huyu bosi. Sasa huyu mpenzi wa bosi akampigaga pesa za kutosha, na hapa anamwambia kwamba sikiliza, sitaki kabisa kuwa na mahusiano na wewe kwa sasa, naenda kuoa mwanamke wa kijijini, maana wewe umeshatumikwa, umetumiwa wewe, wamekutumia, wamekuchakaza, afu nataka na mimi ndo nikuoe. Kwa hiyo wewe endelea kutumika tu, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikutumie tu. Kwa hiyo sasa sikutaki. Bidada aliweza kuumia kishenzi, akasema wewe unitaki? Mbona mimi nakupenda Maliki? Huu mshikaji anaitwa Maliki. Maliki akasema mimi sikupendi yani hata kidogo. Yani sikutaki. Yani sikutaki. Bila akasema kivipi lakini mimi sijakufanyia kosa. Ah, we pesa zako zinaelekea kuisha. Mimi napenda pesa. Wewe nilikuwa sikupendi, nilikuwa napenda pesa. Oya, bidada akawa analalamika hapa. Oya, nimekwambia sikutaki, mbona unalazimisha penzi mzee? Vipi? Mimi nimekwambia mimi na mwanamke mwingine huko kijijini. Mshikaji akawa ameondokaga. Kuanzia siku hiyo hiyo bidada akawaga kama kichaa mzee baba. Unaambiwa kwamba akaanza mateso kwa huyu dada. Kwa hiyo mateso yalianzia hapo. Huyu dada alibadilika hapo hapo, akawa kama chizi hivi. Unaambiwa kwamba yani ule upendo ambao alikuwa nao toka mwanzo akawa ameubadilishaga.
Sasa ukisanga kikao kimeanziaga hapo, ndio maana unaambiwa kwamba noma sana. Bidada kama amepata story yake, akasema ndio hivyo. Basi sawa, hebu nakuomba basi twende hospitalini. Tukamchukue. Basi akagundua kwamba kumbe yule pale kuna namna fulani itakiwa kumweka kisaikolojia sawa. Haya, tunaletwa tena baada ya masaa kadhaa hivi. Hii ni siku nyingine tena, kama ni wiki hivi. Sasa huwezi amini, kwa bahati nzuri yule madam akaweza kupona, wakaenda kumchukua kutoka hospitalini wanamrudisha nyumbani. Ile sumu ilitoka, ilikuwa sio kubwa sana, kwa hiyo akawa amefika hapa. Emi anamwambia vipi madam, uko salama? Madam akasema mimi niko poa tu. Basi akasema nini tukuandalie? Akasema niandalieni miogo, hata kama kutakuwa na ndizi za kuchemsha itakuwa poa tu. Sasa amekuwa ni mnyonge kishenzi yani. Akasema baada ya hapo nahitaji nizungumze na wanangu. Sasa kumbuka tayari huu madam ameharibika kisaikolojia, hawa walishajua kwamba huyu atutesi. Sasa baada ya wiki kadhaa hivi akawa vizuri tu, anacheka nao, anazungumza nao vizuri, mpaka Dami kanatoa mawazo hapa kwamba nini wafanye, waanze kumtembeza huko mtaani, labda atakutana na wanaume mwingine. Pia Ebuka naye akatoa ushauri kama vipi tuingie mtaani jamani, tukatembee tembee huko, maana wewe umekuwa ni wandani tu, wandani tu, wandani, na ndio maana pengine unaharibika kisaikolojia. Basi wakampa maneno hayo, bosi akakubali, akamwambia basi tupange siku. Siku wapi? Twende hata leo bwana. Twende hata leo jamani, twende basi. Eti wakamempanga pale. Basi kila mmoja akawa anamsemesha hapo, lakini yeye sasa hivi amekuwa ni mtu wa kutabasamu tu, sio mgaidi. Siku zikawa zinazidi kwenda, wanamtoa out, na leo huyu bidada yani yupo anamwelekezelekeza hapo na mambo yote yanakuwa sawa. Basi bidada unaambiwa kwamba sasa hivi akili zake zimerejea, ile akili ya uchizi. Kumbe alikuwa anafanya yote yale ilikuwa ni akili ya uchizi, ndio maana alikuwa anawatesa hawa watoto yatima. Basi watoto akamwambia tunaomba siku ya kesho tutoke, na leo wakawa wametoka. Sasa kwa bahati nzuri kuna mshikaji Mandevu hapa akawasalimia, vipi? Ise, oya, nataka nizungumze na dada yenu, sijui mama yenu. Azungumza naye tu, watoto wakafurahi. Sasa huyu Mandevu akamwambia sikiliza, mrembo, mimi naitwa Chideke. Chideke, vipi, nimekuona mara kadhaa ukipita hapa na hii ni mjengo wangu. Vipi? Mimi nimetokea kupenda, afu mimi niko bachelor, si unajua tena. Mke wangu alifariki miaka 10 iliyopita. Jamani. Mandevu, unanipenda kweli? Mshikaji akasema ndio, mimi nakupenda. Kama vipi tubadilishane mawasiliano? Basi wakabadilishana mawasiliano pale, mambo akawa moto moto na watoto wakawa wameshuhudia. Basi Mandevu akasema nitahakikisha basi tunaandaa harusi, mambo kama hayo, tujitambulishe kwa wazazi kama hivyo. Basi tuendelee kusambaza kadi za mwaliko. Oya DJ Panado hapa nimeletewa kadi ya mwaliko wazee. Cha kufanya tu unaweza ukanitumia pesa yoyote ile 500 buku, imradi inifikishie nauli itimie kwenda Nigeria. Mshikaji hapa Mandevu amenialika hapa DJ Panado mwaliko kwenda kwenye harusi. Oya, niwaambie tu, niwatakie tu heri ya mwaka mpya, kwa sababu tumebakiwa na masaa tu ili tufike mwaka 2026. Tukutane kunako mwaka 2026, mwaka 2025 tunaifungia hii filamu. Mimi hapa nilikuwa Tela Story DJ Panado, Zela kutuliza maumivu. In case kama huja subscribe, subscribe. Tuandikie kupitia maoni hapo. Huu mwaka tangu umeanza, umeuonaje? Tunahitaji mwaka unaokuja mabadiliko yawe zaidi ya vitu ulivyovifanya. Tuandikie kupitia comment hapo. Mwaka 2025 unatusikiliza kwa mara ya mwisho ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Niseme bye bye, kwa heri 2025. Tunaenda kukufunika na tutakuja kukuona tena maisha yetu yote. Bye bye, tunakuzika 2025. Bye.